Ale, ale, anesiana naye. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Ale, ale, anesiana naye. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu.
Huyu Yesu ni halisi, huyu Yesu ni kweli na amini. Yeyote ambaye anayemkimbilia ni lazima awe salama. Ninampenda Yesu kwa sababu ananipigania. Ninampenda Yesu kwa sababu ananiwazia yaliyo mema kila wakati. Kuna wakati mwingine ni kama watu wametuacha tuwe kama jinsi hivi tulivyo, wakifikiri ya kwamba tusingaliweza kwenda, lakini wakasahau ya kwamba yuko ambaye hawezi kutuacha. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza katika ibada hii ya siku ya leo, ni ibada ya maombi ya mfungo wa siku tatu ambayo Mungu ametupa sisi tulio watoto wa kwake, tuweze kusikia neno lake na tuweze kuomba kwa bidii ili tuweze kukua kile ambacho Mungu ametuagiza, na ndani yetu Roho Mtakatifu anaomba ili kiweze kutokea kwenye maisha kwetu. Tafadhali maombi haya omba kwa bidii, omba kwa kadri uwezavyo ili Mungu aweze kufanya kile ambacho alichokusudia katikati ya maisha kwako. Kuna vitu vingi katikati ya maisha kwetu inawezekana havijatokea kwa sababu sisi ndio tulivyovifanya visiweze kutokea. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Manake hakuna ukomo wowote katika kuomba kile ambacho tumetakiwa kukiomba. Tunatakiwa kuomba mpaka vitu viweze kutokea. Lakini ndani yako usije ukasahau ya kwamba kile ambacho unachotakiwa kukibeba ni imani iliyoko ndani yako ili uweze kuleta matokeo ya kile ambacho Mungu amekuahidi na kile ambacho hakika ya kwamba tunakwenda kukipokea katika neema yake Kristo Yesu. Hatutendewi kwa sababu tumeomba tu, hatutendewi kwa sababu sisi ni watakatifu sana, ingawa utakatifu ni muhimu, ingawa kuomba ni muhimu, lakini kwa sababu neema yake imetuleta kwenye maombi haya ili tuweze kuomba. Ni Jumatano tulivu kabisa ya tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2023. Ni siku ambayo Bwana ameifanya, ni siku ambayo tunayo matumaini makubwa ya kwamba katika safari ya siku hizi tatu hatutabaki kuwa kama jinsi tulivyokuwa. Kuna mahali ambapo tunakwenda, kuna viwango ambavyo tunaviendea, kuna heshima ambayo tunaiendea, kwa sababu yeye aliyenena nasi ni mwaminifu. Haijalishi kwa namna ambavyo umechafuka, lakini ipo rehema na ipo huruma na upo huruma wake, ipo huruma yake Mungu ambayo inaachiliwa kwa ajili ya kwetu. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale ambapo ulipo, ninaamini kabisa umeshafungua moyo wako. Tafadhali wakati huu unaweza ukashare ibada hii ya maombi kwa ndugu jamaa na marafiki, kuambia kwamba mwalimu yuko hewani. Karibu sana kwa ajili ya kujifunza, karibu sana kwa ajili ya kuomba. Lakini lengo kuu tulilo nalo siku ya leo sio kufundisha neno. Lengo kuu tulilo nalo siku ya leo ni kwa ajili ya kuomba kwa bidii. Na mimi naamini kabisa ya kwamba tunakwenda kupokea. Ninaamini kabisa ya kwamba tunakwenda kuona waziwazi katika siku hizi tatu. Hebu amua ndani yako na mwambie Mungu, nataka ziwe ni siku tatu za kwangu za ushuhuda. Tumepewa agenda kuu, na kabla ya kuisoma hiyo agenda tuliyo nayo ya maombi haya ya siku tatu, ningeomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Mungu Mwenyezi, Mungu wa milele, Mungu katika jina la Yesu, unayetupenda na unayetuwazia yaliyo mema kila itwapo leo, tunanyenyekea sana mbele za uso wako Mungu mwaminifu na kiongozi wa maisha yangu. Ninaomba rehema na toba ya kweli, e Bwana. Ninaomba utakaso wa damu ya Yesu Kristo tena kwa upya. Bwana, ukatutakase, utupe neema na kibali cha kusimama mbele za uso wako. Ninakusihi na ninakuomba kwa rehema zako na kwa nguvu zako, e Bwana, zisizo na kikomo. Siku ya leo, e Bwana, ukaachilie uweza wako na nguvu zako katikati ya kila mmoja ambaye Bwana amefungua moyo wake ili kuweza kupokea. Baba, ninaomba tena kwa upya kujiweka wakfu mikononi mwako kwa ile damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Ukanitakase Bwana, nitumie kama chombo chako kikali, e Bwana, katika ile neema ya msalaba, ili kile ambacho umekusudia katikati ya maisha ya watoto wako hawa leo hii wakapokee, leo hii wakapokee. Ninaenda kinyume kabisa na kila zuio la mkuu wa anga, na kila zuio la uganga na uchawi, kila roho ya uzito iliyoachiliwa juu yao, tunafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba wokovu wako e Bwana, ninaomba neema yako e Bwana, ninaomba malaika zako e Bwana wafanye kituo siku ya leo. Jehova Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu ukatembee kila mahali, ukatembee kila mahali. Tuhudumie e Bwana katikati ya kusikia neno lako, tuhudumie Bwana katikati ya maombi haya. Yasiwe maombi ya kawaida, tunakataa ukawaida, tunakataa ukawaida. Tunaomba upako wako e Bwana, ukatufunike sasa, ukatufunike sasa, ukavunje kila kiambaza, kila zuio lolote lile katikati ya maombi haya. Tunaomba mbingu zako e Bwana zikatufungukie Bwana, nasi tukapokee kile ambacho umekusudia tuweze kupokea sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai nimeomba, ninakushukuru Yesu, amen. Kile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 6, maandiko matakatifu yanasema, na Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu, na Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu. Nawe utatabiri pamoja nao. Nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunayo agenda moja tu wiki hii na katika siku hizi tatu tulizo nazo. Natamani kila mmoja wetu aweze kusafiri salama ili kuweza kukamilisha kile ambacho Mungu anasema na sisi, kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Narudia, kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Hii ni neema iliyoje mbele za Bwana Mungu kutupa hiki kitu ambacho tunachokizungumza hapa. Inawezekana sio jambo ambalo unaweza ukawa unalifikiri kwa namna ambavyo unavyotakiwa kufikiri. Ningelipenda pia ufikiri, jaribu kufikiri hata angalau mara mbili mara tatu, kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Na ningeomba ukiri mwenyewe, nageuzwa kuwa mtu mwingine, nageuzwa kuwa mtu mwingine. Hii tunaweza kuzungumza hapa kabla ya kuingia kwenye maombi, kwa sababu nimesema ya kwamba sitafundisha, lakini zaidi sana nitakuwa ninakuongoza kwenye kile ambacho Mungu ametaka uweze kupokea na kile ambacho unachotakiwa kuwa nacho kabla ya siku ya Jumamosi kiwe kimetokea kwenye maisha kwako. Kiwe kimetokea kwenye maisha kwako. Kwa maana gani nachotaka kuzungumza? Nachotaka kuzungumza ya kwamba ninapozungumza kwa maana ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine, hii ni maana kubwa sana kwenye maisha ya mtu mwenye kuhitaji kuwa na mabadiliko ya mahali ambapo amepita, aidha kwa muda mrefu, aidha ni mtu ambaye anayetamani pia kutokea kitu fulani ambacho ni zaidi ya namna ambavyo alivyozoeleka. Kikawaida maisha tuliyo nayo yametutengenezea tafsiri kwenye vinywa vya watu, kutuzungumza kwa namna wanavyotujua kama watu fulani. Kuna watu wanaweza wakakuzungumzia kwa sababu wamekujua hivyo miaka nenda rudi. Lakini tunapozungumza kwa habari ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine, maana yake ni namna ambayo itakayotendeka katikati ya maisha kwako. Ile hali itapelekea watu kukuzungumza kwa namna mpya, namna ambayo haikuwahi kuzoeleka. Na hapa nachotaka kuzungumza na wewe ni katika eneo la utendaji, ni katika eneo la afya, ni katika eneo la uchumi wako, ni katika eneo la uzao wako, ni katika eneo la ndoa yako, ni katika eneo la chochote kile ambacho unachokifanya kwenye maisha kwako. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, hii ni habari ambayo ilimhusu Mfalme Sauli ambaye alikuwa akipokea ujumbe huu kutoka kwa mtumishi wa Mungu aliyeitwa Nabii Samueli. Lakini kitu ambacho mimi nilichokuwa nachokiangalia ndani yake kwa uchache na kwa haraka, ya kwamba kuna mambo ya kujifunza hapa. Jambo muhimu la kujua, mtu huyu ambaye anayegeuzwa kuwa mtu mwingine ni mtu aliyebeba wajibu wa kifalme. Ni mtu aliyebeba wajibu wa kifalme. Kwa hiyo kama ni wewe ambaye unayenisikiliza sahihi na umejizatiti au umelenga kabisa ya kwamba maombi ya siku ya leo ya kwamba nitaomba ile neema ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine, utegemee pia, utarajie pia Baada ya kujiombea kwa staili ya namna hiyo, ipo neema ambayo itakayokusogeza kwenye wajibu ulio nao ambao ni wajibu wa kifalme, ni wajibu uliobeba heshima, ni wajibu uliobeba title nyingine, ni wajibu ambao kwa namna ya kikawaida hauwezi kuelezeka. Tukiangalia kwa historia ya Sauli kuweza kuja kuwa mfalme ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuelezeka, lakini kwa sababu Roho alimjilia kwa nguvu juu yake, naye akageuzwa kuwa mtu mwingine. Na maana yake ni kwamba katika wajibu aliyokuwa nao mbele, katika kulitimiza kusudi ambalo Mungu ameliwawekea mbele yake, ilikuwa ni rahisi. Unajua, kuna wakati mwingine kuna aina ya baraka tulizo nazo, kwa sababu tumebaki kuwa watu wale wale, kikawaida hatuwezi kuzihimili au hatuwezi kuzipokea kwa sababu hatukutengenezwa au hatujabadilishwa au hatujageuzwa kwa ajili ya hiyo baraka. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza juu ya wajibu wa kifalme ambao Mungu amekuwekea mbele yako. Kuna tupozungumza juu ya wajibu wa kifalme, tunazungumza juu ya heshima ambayo haiwezi kalinganishwa na heshima yoyote. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, ni lazima uwe mzima ili uweze kuwa kitu fulani. Ni lazima uwe na nafasi fulani ili uweze kuwa kitu fulani. Lakini Mungu aliye nasi, kwa maana ya kutugeuza kuwa watu wengine, ni sehemu ya maandalizi yatakayotupush tuweze kuingia kwenye kila eneo ambalo Mungu aliliweka kwa ajili yetu. Kikawaida, labda inawezekana Sauli asingegeuzwa kuwa mtu mwingine, asingeweza kuhimili kuwa mfalme katika Israeli, asingeweza kutembea katika namna ya vita iliyokuwa mbele yake. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu naye nisikiliza, nachozungumza na wewe ni kwamba kuna mashindano, kuna vita iliyoko mbele yako tunapozungumza wajibu wa kifalme. Lakini kwa sababu umegeuzwa kuwa mtu mwingine, maana yake si wewe utakayepambana, si wewe ambaye utakayesimama, bali kuna nguvu nyingine ambayo iko ndani yako ambayo ni Roho Mtakatifu. Hapa sisi tunaangalia kwa habari ya Daudi, kwa habari ya Sauli, kumradhi. Sauli Roho alimjilia kwa juu kwa nguvu, lakini tunapozungumza katika agano hili jipya, Roho Mtakatifu hatujilii kwa nguvu. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Imagine Roho Mtakatifu anayetugeuza kuwa watu wengine. Maana yake tegemea nguvu ya Roho Mtakatifu siku ya leo kukugeuza kuwa mtu mwingine. Kwa maana gani nayotaka kuzungumza na wewe? Kinachohitajika ndani yako ili nguvu ya Roho Mtakatifu ipenye na kugeuza baadhi ya maeneo yanayotakiwa kugeuzwa, ni lazima uwe na utayari ndani yako. Na kwa maana hiyo, utayari wa kwako unatakiwa kuanzia huko ndani. Sio kusema ya kwamba nageuzwa kuwa mtu mwingine wakati ndani haujawa tayari kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Kuna namna ambavyo umejimisi kwa namna fulani. Ulikuwa na uwezo mkubwa ndani yako, ulikuwa na neema kubwa ndani yako, ulikuwa ni mtu ambaye Mungu alikuwa ameweka vitu kadhaa kwenye maisha yako. Lakini leo hii sio yule ambaye tunayekujua. Leo hii sio yule ambaye uliyekuwa mwanzo. Kuna namna watu wamekuona na wamekuzoea kwa namna hii ambayo sio namna ile ambayo Bwana alikugeuza ukawa mtu wa namna ile. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Hata mapepo nayo huwa yakimwingia mtu yanamgeuza. Mapepo ni roho, yakiingia ndani ya mtu yanamgeuza kuwa mtu mwingine. Sasa imagine ya kwamba roho za giza zikiingia ndani ya mtu zinamgeuza kuwa mtu mwingine. Ndio maana unajikuta ya kwamba hauombi kama ulivyokuwa unaomba mwanzo, haupendi kufunga kama jinsi ambavyo ulikuwa unapenda kufunga, haupendi kumtolea Mungu sadaka kama jinsi ambavyo ulikuwa unapenda kumtolea. Haupendi kuwasaidia wasiojiweza kama jinsi ambavyo ulikuwa unapenda kuwasaidia. Hapa nazungumza juu ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Huyu mtu mwingine ni mtu wa matokeo. Huyu mtu mwingine ni mtu ambaye ni mwenye heshima. Huyu mtu mwingine ni mtu ambaye anayo afya njema. Huyu mtu mwingine ni mtu ambaye anayo kiwango fulani ambacho hatukuwahi kukizoea. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, ni dakika chache ambazo zinazoweza kubadilisha maisha ya kwako. Unapomwomba Mungu akugeuze kuwa mtu mwingine, mtu huyu ni yule ambaye ni rahisi kuishinda dhambi, ni mtu yule ambaye ni rahisi kuweza kuvumilia na kupita kuingia kwenye hatima ya kwake. Huyu mtu mwingine ambaye ninayezungumza habari za kwake sio yule aliyedharaulika, ni yule ambaye anayeweza kuonekana ni nguo zile zile, anaweza kuonekana kuvaa ni kule kule, sauti labda ni ile ile, lakini ipo namna nyingine ambayo Bwana tayari amefanya. Nataka nikuambie kwamba kila mahali utakapopita, neema ya Mungu ya kugeuza kuwa mtu mwingine itatembea pamoja na wewe. Ukienda mahali ukiona watu wakikuheshimu, jua tayari umeshakuwa mtu mwingine. Nataka nizungumze na mtu hapa. Anza kufikiri kama mtu mwingine, anza kutembea kama mtu mwingine, anza kushauri kama mtu mwingine, anza kufanya maamuzi kama mtu mwingine, kwa sababu Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako amedhamiria katika siku hizi tatu kupitia kiu na shauku ulio nayo kwa Bwana kukufanya kuwa mtu mwingine. Nasema kukufanya kuwa mtu mwingine. Nasema kukufanya kuwa mtu mwingine. Kuna watu walikuchukulia poa sana. Kuna watu walikuzungumzia kwa namna walivyokuzungumzia, lakini nataka nikwambie kwamba Roho Mtakatifu ndani yako atakugeuza kuwa mtu mwingine. Atakugeuza kuwa mtu mwingine. Atakugeuza kuwa mtu mwingine. Nampenda Mungu ambaye aliyenipa Roho Mtakatifu. Mpende Mungu ambaye aliyekupa Roho Mtakatifu, ambaye katika Yohana ile sura ya 14 mstari wa 16 na hata ule wa 17 na wa 18. 18 anasema hata tuacha yatima, hata tuacha yatima. Inawezekana watu wametuacha ni kwa sababu wametuzoea kwa namna wanavyotujua, lakini yule ambaye hawezi kutuacha sisi yatima, my God, my Lord, atakapotugeuza kuwa watu wengine, wako ambao waliona ya kwamba hawatuhitaji, watatuhitaji katika jina la Yesu. Kuna mahali ambapo umeendea hilo jambo likawa limeshindikana. Nataka nikuambie, baada ya maombi haya hautasimama mahali pengine peke yako, hautatembea mahali pengine peke yako, hautazungumza mahali pengine peke yako, kwa kuwa ipo nguvu ya Roho Mtakatifu ikugeuzayo kuwa mtu mwingine, ambayo itakayokutofautisha kwa namna ya tofauti katika kila eneo ambalo utakalo kuwapo. Ni maombi yangu kwa Bwana, kiu yako huko ndani iongezeke. Nimesema siku ya leo sifundishi, lakini naona upako umekaa juu yangu wa kufundisha hapa, kuzungumza na wewe, lakini nachotaka kuzungumza na wewe ni msisitizo tu ndani yako. Kuna kitu kinaweza kutokea. Ndiyo, umeugua kwa muda mrefu mpaka umeitwa mgonjwa wa sukari, umeitwa mgonjwa wa presha, umeitwa mgonjwa wa HIV, umeitwa mgonjwa wa kansa, umeitwa mgonjwa wa figo, umeitwa mgonjwa wa vidonda vya tumbo, umeitwa mgonjwa wa presha, mgonjwa wa sukari, mgonjwa wa kila kitu unachokijua. Acha nitamke kama kuhani wa Bwana ambaye Mungu amenipaka mafuta katika wakati kama huu kwa ajili yako, ya kwamba unageuzwa kuwa mtu mwingine. Wewe sio mgonjwa, wewe ni mtu mwingine ambaye ni mzima. Wewe sio maskini, wewe ni mtu mwingine ambaye ni tajiri. Wewe sio wa kudharauliwa, wewe ni mtu mwingine ambaye una kibali. Wewe sio mtu wa kukataliwa. My Lord, my God.
Karabo sheketenderibo mando rikakaka riamashetenderibosaka rikakakandorobosaka riamandorobokuria basaka. Naziona nguvu za Mungu hapa, naona uweza wa Bwana hapa, unaoweza kuwa unatembea, unaoachiliwa kwa ajili yako, unaotembea mpaka mahali ulipo. Inawezekana unafungua moyo wako, unaamini, unapokea. Kuna nguvu ya ajabu inayopita ndani yako, inayopita ndani yako. Raba shekete ropoko rakatira basanda ropokoria basaka. Rudia tu haya maneno nyuma yangu, sema: E Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo, asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu, asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu, asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Huisha nafsi yangu ndani yangu, nihuishe tena kwa upya Bwana, nihuishe tena kwa upya Bwana, na Roho wako wa milele aishi ndani yangu, ageuze ndani yangu, niwe mtu mwingine. E Bwana Yesu, ninaomba toba ya kweli, ninaomba msamaha wa dhati ya moyo wangu, ninaomba ukanioshe, ninaomba ukanitakase, ninaomba ukanitakase, nikawe mtu mwingine, nikapate neema ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu yako ya thamani, ingilia maombi haya siku ya leo. E Bwana Baba Mtakatifu, nasogea patakatifu pako kwa hii damu ya Yesu Kristo, kwa hii damu ya Yesu Kristo. E Mwokozi wa ulimwengu, ukasikie kuomba kwangu, ukasikie maombi yangu haya ya siku ya kwanza ya leo, haya ya siku ya kwanza ya leo. E Mungu Mtakatifu Mfalme, e Mungu Mtakatifu Mfalme, Baba Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye uweza, hii ni sala yangu, hii ni dua yangu mbele zako e Baba yangu, wewe unitoshelezaye, wewe unipae kuwa na nguvu, wewe unipae kuwa na uweza, wewe unipae kuwa na nguvu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasimama mbele za uso wako Baba, ninakusihi kwa neema yako ya msalaba, nigeuzwe tena kuwa mtu mwingine katika uweza na nguvu za Roho Mtakatifu, yeye ambaye aliyemgeuza kuwa mtu mwingine Sauli, ndivyo ambavyo e Bwana, ninaomba siku ya leo ukanigeuze kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine. Nena mbele za Bwana, nena mbele za Bwana. Kwenye biashara Bwana, nimekuwa ni mtu wa hasara, nimekuwa ni mtu ambaye sioni faida. Leo hii e Bwana, nigeuze kuwa mtu mwingine, nigeuze kuwa mtu mwingine mwenye kuona faida, mwenye kuona hatua, mwenye kuona mema yako katikati ya biashara. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, nigeuze kuwa mtu mwingine. Nimechoka na mtu huyu anayeonekana ni mtu wa hasara, anayeonekana ni mtu asiyefaa. Jehova Mtakatifu, leo hii e Bwana, ninakuomba unigeuze kuwa mtu mwingine, nisiwe mtu yule ambaye ni wa magonjwa, nisiwe ni mtu yule ambaye ni dhaifu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, neema yako Roho Mtakatifu, neema yako Roho Mtakatifu ikaingilie kati, ikaingilie kati, ikavunje vunje kabisa kila mipaka ya giza, ikavunje vunje kabisa kila mipaka ya kuzimu. Haitasimama wala haitakuwa, haitasimama hapo, ndio kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakusihi katikati ya huduma, Mungu Mtakatifu, utugeuze kuwa watu wengine waliobeba kusudi lako, waliobeba kufikia yale ya kwako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, haya maombi yasikate, endelea kuomba. Baba, mgeuze huyo kuwa mtu mwingine, kuwa mtu wa afya, kuwa mtu wa uzima. Baba, mgeuze mtu huyu, Baba, mgeuze mtu huyu kupitia Roho wako Mtakatifu, asiwe mtu wa ugomvi, akawe mtu mwema. Baba, geuza familia hii isiwe ni familia ya vurugu, ikawe ni familia nyingine, kwa kuwa watu hawa unawageuza kuwa watu wengine.
Baba, ninakusihi, ninakuomba kwa neema yako iokoayo e Bwana, ibadilishayo e Bwana, katika Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu, ninakusihi, ninakuomba Baba, ingilia kati, Baba, ingilia kati, geuza, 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 geuza maisha yetu Bwana, geuza maisha yetu Bwana, geuza maisha yetu Bwana. Kuna viwango tumevichoka, kuna hatua tumezichoka Baba, tunahitaji hatua zaidi Baba, tunahitaji viwango zaidi, ili tuwe watu wengine, ili tuwe watu wengine. Wako wanaokejeli yawe wakisema ya kwamba yuko wapi Mungu wao, yuko wapi Mungu wao? Nasi tumesimama. Mungu mtakatifu mfalme, macho yetu yamekuelekea wewe, mioyo yetu inakuangalia wewe Baba mtakatifu. Wengine wako katika nchi ya watu, wengine wako katika nchi ya ugeni. Baba mtakatifu mfalme, wageuze kuwa watu wengine Baba mtakatifu, ili wapate kibali, ili wapate kibali. Wengine wanaenda kwenye interview, wamekuwa wakifeli interview kadha wa kadha, kwa sababu wamezoeleka Bwana kuwa watu wa kawaida. Neema yako ya msalaba na nguvu ya Roho Mtakatifu ikawageuze kwa upya, wakawe watu wengine, wakawe watu wengine wanapoingia pale Bwana, wawe watu wengine, watu wenye kibali, watu wenye neema, watu wenye kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakusihi na kuomba e Baba yangu wa mbinguni, ninakusihi na kuomba e Jehova mtakatifu, katika Roho wako wa milele, katika Roho wako mtakatifu, katika Roho wako mtakatifu Baba usituache, Baba usituache, Baba usituache, Baba usituache, Baba usituache. Unapotugeuza kuwa watu wengine katika neema ile ya Kristo Yesu, katika ile neema ya Kristo Yesu, katika ile neema ya Kristo Yesu. Rapa koria basaka reketende ribosaka, kwa maana imeandikwa, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Kwa maana imeandikwa, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili, ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Imeandikwa, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Baba mtakatifu, tunachujua e Bwana, ulituzaa katika Roho Mtakatifu kwa njia ya ubatizo, na hata hivi leo katika Roho Mtakatifu unatugeuza, unatugeuza, unatugeuza kupitia mauti ya msalaba wa Calvary, unatugeuza kwa hali hii ya magonjwa, unatugeuza kwa hali hii ya umaskini, unatugeuza kwa hali hii ya kukataliwa, unatugeuza kwa hali ya tabia mbaya, unatugeuza kwa hali hii ya kuchoka kukaa kwenye maombi, unatugeuza e Bwana, unatugeuza e Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu, pita na nguvu zako, pita na upako wako, pita na neema yako, pita sahihi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, Roho wa Baba, pita kwenye tumbo la uzazi, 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 kwenye kiuno chake kikiwa e Bwana kimeshikiliwa na roho nyingine ndani ya huu mwili, roho za giza. Leo hii e Bwana tunapindua wa utawala wa giza, nguvu za mapepo, nguvu za majini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakusihi, hii ni neema Bwana, hii ni neema Bwana ya kugeuzwa kuwa watu wengine, ya kugeuzwa kuwa watu wengine. Hatutakaa e Bwana kwa namna ambavyo roho za adui zilivyokusudia juu yetu. Tutatembea sawasawa na Roho wako atugeuzae Bwana, atugeuzae Bwana, atugeuzae Bwana, ili tuwe watu wengine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni jambo gani usiloliweza?
Za Bwana, ingilia kati ugonjwa, ingilia kati uvimbe, ingilia kati umgogoro, ingilia kati nafasi, ingilia kati interview, ingilia kati haya majibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakusihi na kuomba, e Baba yangu wa mbinguni, nyosha mkono wako, nyosha nguvu zako Bwana, tunazihitaji, tunazihitaji asubuhi ya leo, tunazihitaji leo siku ya kwanza. Baba, pita na uweza wako Baba, pita na mkono wako Baba, pita na moto wako Baba, pita na moto wako. Ndiyo nguvu za majini, nguvu za mapepo, toka, achia, toka, achia. Moto, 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 moto wa Bwana unapita, moto wa Bwana unapita, moto wa Roho Mtakatifu unapita, paka hapo sebleni, paka hapo chumbani, paka hapo kwenye gari, paka hapo ofisini. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Walikuzoea kukufungafunga, leo hii kamba zinakatika, kwa kuwa unageuzwa kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine. Hao Wafilisti hawatakuweza, waliojipanga kinyume nawe hawatakuweza. Tunaangusha roho ya Wafilisti, tunaangusha roho ya Wafilisti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho zozote zile za Wafilisti zinazofanya kazi katikati ya maisha ya watu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaweza kunena kwa lugha, ni nzuri zaidi. Pokea huo upako ndani yako. Kama haupo upako wa Roho Mtakatifu, wewe nyika mkono wako kifuani, sema e Yesu Kristo, sema tena e Yesu Kristo, sema tena e Yesu Kristo, kwa neema ya msalaba, kwa neema ya msalaba ninakuomba tena, unijalie Roho Mtakatifu, unijalie Roho Mtakatifu, unijalie Roho Mtakatifu, unijalie Roho Mtakatifu, unijalie Roho wa Baba, unijalie Roho wa Baba awezaye kunigeuza, awezaye kunigeuza kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine. Mwambie Baba nimechoka, mwambie Baba ninahitaji kuwa mtu mwingine, mtu wa heshima, mtu wa hatua, mtu wa kicheko, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa kuwa Roho Mtakatifu wako unamwachilia ndani yangu. Sema asante Yesu, sema tena asante Yesu, sema asante Yesu. Kwa kadri unavyoshukuru, sema tu asante Yesu. Kuna nguvu inaachiliwa ndani yako na Roho Mtakatifu mwenyewe anashuka, anayekugeuza kuwa mtu mwingine. Anapokugeuza kuwa mtu mwingine, mapepo hayatakaa, majini hayatakaa, uchawi hautakaa, uganga hautakaa, maneno mabaya yanayotamkwa dhidi yetu hayatasimama wala hayatakuwa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Naona upako unaotembea, ninaona upako unaotembea, ninaona, ninaona, ninaona watu wanaofunguliwa, watu wanaofunguliwa. Funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Paka kwenye tumbo lako vinafunguliwa sasa, kila vyakula vya kichawi vilivyoachiliwa na roho zilizokugeuza ukawa mtu usiyefaa, ukawa mtu wa kurudi nyuma, leo hii na vipandisha hivyo vyakula katika tumbo lako, ving'oke sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ugeuzwe kuwa mtu mwingine. Vyakula vya kipepo toka, achia, toka, achia kila chochote kinachojipenyeza kupitia mlango wa giza, roho yoyote ya kuzimu tunainyamazisha kimya, tunainyamazisha kimya. Oh, ni moto wa Bwana unaotawala sasa, ni nguvu za Bwana zinazotawala sasa, zinazotawala sasa, zinazotawala sasa. Pokea nguvu mpya, pokea uweza mpya ndani yako tangu sasa. Nguvu za Bwana zinakufunika, uweza wa Bwana unakufunika mpaka hapo ulipo, mpaka hapo ulipo. Namwona Bwana amekuzingira mbele na nyuma, uweza wa Bwana uko juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Anza kukiri, sema nageuzwa kuwa mtu mwingine katika Roho Mtakatifu. Sema katika Roho Mtakatifu na katika jina la Yesu Kristo aliye Baba na Mwokozi wa ulimwengu, yani Mungu aliye hai, nageuzwa kuwa mtu mwingine. Sema Baba, katika uweza Wa Roho Mtakatifu wako, nakiri kugeuzwa kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine. Nakataa kuwa mtu wa kale. Mimi ni mtu mpya, mimi ni kiumbe kipya, mimi ni mtu mwingine. Kwa jina la Yesu Kristo ninayazika magonjwa yote. Sema, nayazika magonjwa yote, nazika umaskini, nazika huzuni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa kuwa nageuzwa kuwa mtu mwingine. Asante kwa day one ya kwamba ninageuzwa kuwa mtu mwingine. Baba, unigeuze Bwana, Baba unigeuze Bwana. Geuza watu hawa ambao mioyo yao imekuangalia wewe Bwana. Geuza watoto wao wa kike kwa wa kiume, geuza mabinti zao Baba Mtakatifu, geuza vijana wao wa kiume kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, geuza, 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 geuza uzao wa tumbo la huyu mama. Ameshika tumbo lake kwa ishara ya kwamba anahitaji watoto wake wageuzwe kuwa watu wengine. Nami e Bwana, katika jina la Yesu, kwa kuwa watu hawa e Mungu Mtakatifu ni wa kwako, wageuzwe kuwa watu wengine Baba, ili kusudi lako liweze kusimama, liweze kutembea Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa kuwa hata sasa, Baba asante kwa kuwa hata sasa Mungu Mtakatifu utatugeuza kuwa watu wengine, kuwa watu wengine, kuwa watu wengine, kuwa watu wengine. Nakataa kila asili, nakataa kila asili inayopambana, inayopambana ubaki kwenye kuwa mtu yule yule, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa kunisikia, asante Yesu kwa kunitendea, asante Yesu kwa kufanya. Endelea kumshukuru Bwana, endelea tu kumshukuru Bwana, endelea tu kumshukuru Bwana, endelea tu kumshukuru Bwana. Naziona nguvu za Bwana wakati unaposhukuru, wakati unaposhukuru. Maandiko yanasema wale kenda wako wapi? Ni huyu mmoja tu, tena mtu wa mataifa amekuja kumshukuru Bwana, amekuja kumshukuru Mungu. Raba sheke tende ribosaka riamandorobokuria basaka. Baba Mtakatifu Mfalme, tunakushukuru, tunakushukuru. Hebu mshukuru tu Bwana, hebu mshukuru tu Bwana. Naziona nguvu za Bwana bado zinaendelea, bado zinasimama. Uweza wa Bwana unaendelea kukaa hapo ulipo. Unapokea sasa, unapokea sasa, unapokea sasa, unapokea sasa. Pokea kuwa mtu mwingine, pokea kuwa mtu mwingine, pokea kuwa mtu mwingine, pokea kuwa mtu mwingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mshukuru tu Bwana, mshukuru tu Bwana, mshukuru tu Bwana, mshukuru tu Bwana. Ndani ya moyo wangu nasikia amani, ndani ya moyo wangu nasikia furaha. Mshukuru tu Bwana. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umetugeuza kuwa watu wengine. Sisi sio wale, sisi sio wale wa kwanza. Baba, asante kupitia Kristo Yesu na Roho wako Mtakatifu. Baba, umetuzaa mara ya pili tena, e Bwana, umetufanya kuwa watu wengine. Katika wewe tunao ujasiri, katika wewe tunayo nguvu, katika wewe tunayo hatua. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea tu kumshukuru Bwana, mshukuru tu Bwana, mshukuru tu Bwana. Leo ni day one, mshukuru tu Bwana kwa ajili ya hii day one. Matendo makuu ya Bwana ukiamini ya kwamba yanatendeka, uweza wake katika Roho Mtakatifu ya wewe kugeuzwa kuwa mtu mwingine, unatembea na wewe. Pokea hiyo neema ya msalaba, pokea hiyo nguvu ya Mungu aliye hai, ipokee kuanzia sasa, pokea mpaka hapo nyumbani, pokea kila mahali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa kuwa umetusikia. Baba, asante kwa kuwa umetutendea. Baba, uendelee kutulinda. Baba, uendelee kutupigania. Baba, maombi haya yasiwe ni bure mbele za uso wetu e Bwana, bali e Mungu Mtakatifu, mbele za uso wako maombi haya yakafanyike kuwa manukato nzuri, yawe ya kupendeza Bwana. Upokee maombi haya, ututendee kwa ukubwa Bwana, mbele za uso wako na mbele za macho yako Bwana, tukajipatie kuwa na kibali na neema na busara na hekima itokayo kwako e Bwana. Utujaze kwa kuwa tuna kiu, utujaze kwa kuwa e Bwana wewe Umekusudia nalo limekuwa, e Bwana, tangu sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, tumeomba tunakushukuru, tukiomba ya kwamba utulinde e Mungu Mwenyezi, na ibada hii e Bwana ni mwendelezo wa ibada nyingine siku ya kesho ya pili. Baba, uitakase na uikubali mbele za uso wako tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu, tumeomba tunakushukuru, amen. Bwana amefanya, Bwana amefanya. Mandori kaya bashetenderebosaka. Ebu kiri kwa kinywa chako, nimegeuzwa kuwa mtu mwingine, nimegeuzwa kuwa mtu mwingine. Kuna upako wa maombi utakaotembea hapo, kuna nguvu mpya utakayoiona kwenye maeneo, kwa kuwa umegeuzwa kuwa mtu mwingine. Hapo baadaye jioni, ibada kwa njia ya audio itakujilia pia, lakini pia ni kuombe, omba na kuomba maombi haya ya YouTube na kurudia na kurudia na kurudia. Mungu wa mbinguni anaishi na anayetawala, hata kuacha hata siku moja, atakutendea yaliyo makubwa na ya ajabu. Mimi sina la ziada, nikukaribishe tena kesho saa 11 kamili alfajiri saa za Afrika ya Mashariki. Mkaribishe na mwenzako, mwambie na mwenzako ya kwamba mwalimu yuko hewani siku hizi tatu, siku za baraka kwa ajili yetu sisi sote. Nikutakie baraka za Bwana, nikutakie bidii ya kumwona Bwana na ya kugeuzwa kwa mtu mwingine katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie maombi mema na siku njema. Shalom, shalom.
Ale, ale, anesi ananae. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Ale, ale, anesi ananae. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Ale, ale, anesi ananae.
Kimbilia ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu, yafiche ubavuni mwako maisha yangu,